Nyakati za hivi karibuni kumekuwa na changamoto ya mipasuko na kuibuka kwa makanisa kila iitwapo leo, jambo linalotajwa kusababishwa na uchu wa madaraka, mmomonyoko wa maadili na ukosefu wa elimu ya Biblia kwa watumishi, kama inavyoelezwa na mkuu wa chuo cha Biblia cha kanisa la FPCT kilichopo Sumbawanga.
Unapotumika bila elimu, basi wewe unakuwa unatumika tu kwa kupapasa papasa. Lakini pia hata kanisa limefika mahali sasa limeshapitisha uamuzi ya kwamba mchungaji ambaye hajasoma basi hatawekewa mikono kuwa katika huduma ya uchungaji. Kwa hiyo imesisitizwa na kanisa na viongozi wa juu wanatilia maanani jambo hili kwamba kuanzia sasa wachungaji wote au watumishi wote ambao wanataka kusimamia makanisa lazima wasome vyuo vya Biblia katika ngazi mbalimbali.
Watumishi wengi unakuta kwamba ile roho ya kutokutii inafanya kwamba aasi, akisha asi anamwasi kiongozi wake, anaenda kuanzisha kanisa lingine nje na pale, kwa sababu ya kutamani madaraka na pia kutamani kwamba yeye awe kiongozi, kwa ambao sio mpango wa Mungu. Lakini mpango wa Mungu ni kwamba amtii kiongozi wake, waende pamoja, kusitokee mpasuko wa makanisa au madhehebu mbalimbali. Hii ni sababu moja ya dhambi ya uasi. Kwa hiyo ndicho kinafanya kwamba mpasuko na madhehebu mbalimbali yaweze kuzaliwa.
Waumini wakongwe katika Ukristo wamekiri kuwa kuna utofauti mkubwa wa imani ya kipindi cha nyuma na sasa kutokana na sababu mbalimbali ikiwapo utandawazi.
Navyoangalia wokovu wa zamani ulikuwa ni wokovu ulikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Watu walikuwa wanaendelea kumwomba Mungu, lakini sasa hivi nguvu kama imepungua, sio kama ya zamani.
Wokovu wa zamani miaka ile, mtu hata akisema nimeokoka, kweli ameokoka, hata katika maombi anakuwepo humo, katika mafundisho anakuwepo, ibada anahudhuria. Lakini sasa hivi mtu hata asipohudhuria ibada anaona kawaida tu, hata asipoomba Mungu anaona kawaida tu. Kwa hiyo imekuwa ni wokovu wa mazoea kwa baadhi ya watu.
Kitu ambacho kinafanya kwamba sasa hivi wokovu wa sasa hivi na wokovu wa zamani uwe tofauti, tunaona kwamba mmomonyoko wa maadili kuanzia watoto wetu, yani kizazi tulicho nacho, unamomonyoka kwa kasi kufuatana na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikasababisha. Kwa mfano, utandawazi ambao unakuta kwamba hata mtoto mdogo ambaye akili yake bado haijakomaa akiingia kwenye mambo ya kuangalia kwenye WhatsApp au kwenye picha mbalimbali zisizomhusu, anaanza kupokea vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo kwa njia hiyo unakuta kwamba wokovu wa sasa hivi yani unakuwa juu juu, hauna mizizi. Pia na mafundisho yamepungua. Kwa hiyo zamani mtu akiamini anakuwa ameamini kweli, ukimkataza dhambi hagusi dhambi. Lakini sasa hivi kuna ile hali ya sintofahamu, na hii inafuatana na watu au hata mafundisho. Ukifungulia tu kidogo kwenye TV unakuta vitu vya ajabu ambavyo havistahili hata kuonekana. Ukiingia kwenye mabasi, ukiingia kwenye vyombo vya usafiri aina mbalimbali, unakuta kwamba kuna nyimbo ambazo zinafanya kwamba huyu mtoto atoke katika imani, aache kusudi la Mungu, aende kujifunza vitu ambavyo havifai wala havipaswi hata kuongea kwenye jamii.
Baadhi ya wake wa wachungaji wameelezea umuhimu wa mafunzo ya theolojia walioyapata katika chuo cha Biblia.
La ndoa tulikuwa nalo, jinsi ya kuenenda katika ndoa zetu kama mama wachungaji, na tumejifunza katika wamama wachungaji jinsi ya kuenenda katika utumishi na waume zetu. Tumeitwa pamoja nao wachungaji ili tuweze kumtumikia Mungu. Kwa hilo nimeondoka sehemu nilipokuwa na nimeongezewa kitu kingine zaidi.
Kiasi fulani katika maisha yetu. Lakini baada ya kufika hapa kuna vitu tumejifunza kwamba kupokea wageni katika nyumba za wamama watumishi, kwamba kutunza ndoa zetu na pia kuweza kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Kwa mfano, nikiangalia jinsi ambavyo ndoa za wamama wachungaji na jinsi tulivyojifunza, kuna kitu nimejifunza. Kwa hiyo katika kujifunza, mimi nimeamini kwamba nikishatoka hapa kupitia haya mafunzo, nikitoka hapa nitakwenda Kufanya vizuri huko ninakoelekea kuwafundisha wenzangu, kwa mfano kanisa liweze kwenda vizuri kupitia ndoa.
Kanisa kama wake wa wachungaji ni kuona kwamba tunatumika pamoja na waume zetu katika huduma ambayo Mungu ametuita kwa pamoja, kwa uaminifu, tukiwasaidia katika kuwaongoza hao waumini ili waweze kufika mbinguni na kuishika imani kama jinsi Biblia inavyotuelekeza.
Wake wa wachungaji sana sana tunaelewa wanaitwa ni wanaume, lakini wachungaji, lakini hata wanawake wako wa aina tatu. Kuna wanawake ambao wana wito, wamesikia wito. Kuna wanawake ambao wana tu wanaelewa wa kuwasaidia wake zao, waume zao, kuwasaidia huduma. Lakini wako wengine wanawake ambao wanakataa kabisa, wanaona wao hawahusiki na huduma za wachungaji. Kwa hiyo tukijifunza tunajua kwamba kumbe wote tumeitwa pamoja na waume zetu, tukijifunza, tukija katika mafunzo. Kwa sababu kwa ujumla mke ni msaidizi wa mume wake, ndio mpango wa Mungu. Sasa kama mume jinsi alivyo na huduma alizo nazo, lazima umsaidie mwanaume. Ukimwachia kwamba hii sio yangu, unakuwa unaenda kinyume na mpango wa Mungu. Maana mke ni msaidizi kwa ujumla, kwa uumbaji wa Mungu. Hasa lazima umjue mume wako na umsaidie katika yale ambayo anaishi nayo katika maisha mtakayokuwa pamoja na nyinyi. Kwa hiyo mimi nimeiona faida ya kujifunza, ya kufika chuoni. Ukifika chuoni utaona ule mzigo wa mume wako anaotumika katika uchungaji, utauona ni wa kwako. Kwa sababu mchungaji anawaongoza ni wanawake na wanaume. Kwa hiyo unakuta shida zingine au mahitaji mengine ya wanawake yanamhitaji mwanamke. Hasa sipojijua hawezi kusaidia wanawake. Kwake mchungaji itakuwa kazi ni ngumu. Ndivyo ninavyoelewa.